Unajua wakati naangalia hivi namwangalia Nedi anavyokataa na wakatai nikakumbuka. Hivyo kaka, inakuwaje mnatembea watatu alafu nyewe wawili mnakuwa mmeulamba hadi mmetokelezea kinoma noma, alafu mwenzenu mnakuwa mnamwacha kama vile ameomba yani kuunga tela, yani sijui nisemaje. Hapa namzungumzia Young Dee pamoja na Q-Boy, bila kumsahau Mr. T-touch. Mr. T, inakuwaje pale?
Unajua kitu kimoja watu waelewe, unapokuwa na mtu haimaanishi kwamba hakuna kitu kitaenda wrong, kwa sababu kumbuka, mimi pia ni mwanadamu, umeona? Ila linapotokea tatizo, ujue unaweza kuwa na tatizo afu wewe hujui kwamba ni tatizo, ila watu ndio wanaona kama ni tatizo. Kama hivyo unazungumza kitu kama hicho, bila shaka nina imani kwamba unanipa experience ya mimi kurudi nyumbani hivi nimfuate Mr. T studio nimwambie bana, kuna shuka kama 7 hivi nataka ucheze nazo ili Watanzania wajue na wewe umeingia kwenye ulimwengu wa fashion. By the way, ni maamuzi tu, lakini unaposema kwamba lile swali la mwanzo nilikujibu kwamba kila mtu anavaa, lakini kuna ule mtu anavaa na identity yake anairepresent kama anavyotaka yeye. So Mr. T yeye hajavaa kwamba awe modo, hajavaa arepresent kwamba mtu yoyote aweze kumuelewa kwamba mimi na mimi ni mvaaji. Unajua sasa hivi wale vijana mnaojifanya mnavaa, jiandaeni. Yaani anavaa kadiri ya yeye responsibility yake inavyotaka. Umenipa homework ya kwenda kumtengenezea kama shuka 20. Maanake kama kesho hata ukimtaka kwenye kipindi atakuja na mashuka kibao. Yaani as long kwamba nyuma yake kuna designer, tunaachaje sasa?
Wewe ndo producer wangu mkali eh? Hivyo ni producer au jini?